Sawa, kwa hiyo hiyo ni hoja kuhusiana na Bigirimana na rekodi ya ufungaji ameifafanua hapa. Magoli wanasema kwa kiungo ameifafanua Huruma.
Kwa kiungo. Shida ni nini sasa kwa kiungo kuwa na magoli machache?
Yaani imekuwa inazungumzwa, unajua katika vitu ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na Gael Bigirimana, moja ilikuwa swala la umri ambalo ameshaliweka sawa. Watu wanaona kwamba amecheza na watu ambao wameshastaafu, wameshaacha soka, wengine ni walimu, lakini wakati anacheza alikuwa bado ni kijana mdogo sana kwa upande wake. Lakini swala lingine ambalo limezungumzwa, kama mchezaji mkubwa, wakifuatilia kwenye timu ambazo wamepita, wanaona idadi ya magoli yake ambayo amekuwa anafunga ni machache ama afungi kabisa. Lakini amelielezea kwamba yeye kazi yake ni kiungo mkabaji, kwa hiyo sio mtu wa kufunga.
Na kuliweka sawa hilo, mchezaji bora wa msimu wa ligi ni nani?
Yani Kibangala
Ana goli ngapi?
kwenye ligi ana goli
FA ana goli moja.
moja,
Inamuondoa kuwa mchezaji bora?
bado ni mchezaji bora.
Kwa hiyo issue sio umefunga magoli mangapi.
Naam,
Sawa. Issue ni wewe work rate yako kiwanjani kwenye sehemu unayohudumu.
Individual.
Angekuwa mshambuliaji ndio mnaanza kusema mbona sasa muda mrefu na goli moja, lakini eneo lako la kiungo mkabaji, hata hiyo kufikia kufunga nayo unahitaji sifa. Makelele alicheza Chelsea muda mrefu, alifunga goli, alipiga penalty ikaokolewa, ikarudi tena ndio ikamkuta akafunga. Lakini one of the best holding midfielders in the world, Makelele, world class. Sawa, akiwa anacheza mpaka alipoondoka.
Tena kwenye mipaka, kwenye mitaala, kuna mitaala tunaita Makelele roll.
Makelele role ndo hizi roles zinazochezwa na holding midfielders sasa hivi. Yaani ile inaitwa Makelele's role.
Tunaziita hivyo. Roll.
Sawa, lakini huyo mtu kufunga hamna kabisa shehe. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kwenye
Umetupata hapo kidogo eh?
mimi nawaelewa, yaani mimi nawaelewa, mimi nimewabeba wale watu wengine huko ambao wanatoa hoja za namna hiyo,
kufunga wala sina shida naye. Mimi
Hii Makelele roll umeielewa hii?
lakini mmeziweka, nimeielewa pia.
ndo tuna wajibu wao kupitia wewe, si ndio?
Ndio.
Ili wewe uwapelekee taarifa hizi.
Sasa kwangu mimi labda kwangu mimi kuna video zinaonekana huyu mtu labda alikuwa anafanya shughuli zingine za mikono, aliachana na mpira, inaonekana
Ndio.
Alafu 28 age nini?
hapo kwenye umri watu wana mara unaona sehemu nyingine wanasema miaka 38 huku mara 28, sio? Lakini
Wilson kameshaiweka sawa hiyo.
Kwenye ile video niliona sehemu qualification inafanyika kwamba alikuwa anafanya volunteering. Alikuwa na volunteer.
yes, tuachane na hiyo.
Yeah.
Mimi hiyo nilikuwa nahitaji tu by the way, lakini kuna sehemu kuna maandiko nimeyasoma kama ni kama mtu ambaye alivyokwenda Rangers alipata kulikuwa na shida ya kucheza kwa sababu inaonekana kama alikuwa mgonjwa, na ugonjwa ambao unasemekana ni ugonjwa wake wa muda mrefu, na yeye alikuwa anajua kwamba alikuwa anaumwa na maandiko yako. Sasa kama ni kweli hivyo kwamba alikuwa mgonjwa, tunataka kuamini tu kwamba ugonjwa uliokuwa nao umetibika na haupo tena, si ndio?
Ndio.
Hivyo ndio vitu vikubwa, kwa sababu kama ulibainika ugonjwa huko kwetu tena si ndo hatupimani kabisa huko tunageresha geresha tu, unapelekwa Mwananyamala hapo, ukitoka mzima unaenda utaenda zako kiwanjani pale, viwanja viwili tu ndo vina mashine ya kustua moyo.
Unakipeta kama kawaida.
Unaenda pale unaubomoa mwingi, kumbe baadaye wewe una matatizo, unaona? Kwa hiyo hizo mimi ndo wasiwasi wangu. Lakini hii issue ya kwamba eti sijui umri gani bana, wachezaji wangapi kwenye ligi hii wana hivi? Ligi hii unataka kijana atoke Ulaya kuja kucheza ligi yetu hii? Unategemea kijana atakuja kucheza ligi yetu hii ana uwezo wa kucheza Ulaya? Atakuja kucheza akiwa mzee.
Ana miaka 22.
Atakuja kucheza akiwa mzee tu. Mimi habari ya miaka 38 wala sio ni tatizo.
Na sio ligi hii tu, wachezaji wanaenda kucheza mpaka Qatar huko wakiwa wazee.
Kwa sababu ligi wakiwa na miaka mingapi? Wakiwa na miaka hiyo ligi ya England yenyewe kuna watu walikuwa wanashakuja wazee pale.
Wanaenda kumalizia mpira.
George Weah kaja England akiwa na umri gani?
Zlatan Ibrahimovic amerudi tena safari ya
Akiwa mzee.
Laura Blanc, Henrik Larsson.
Kwa hiyo wewe ukiniambia bali bana huyu mtu sijui ana miaka 38 sijui mimi hiyo wala sijali mimi. Hiyo miaka yake 38.
Kwa hiyo bwana Abdulrazak bwana, kama hao waliokutuma sisi tunakupa taarifa zao bwana, tena uambie walipe kodi kwa maendeleo na M-Pesa sasa hivi kutoka mtandao wako Super Tanzania Vodacom. Sasa nyumba Habibu Kyombo Nyama Kiombo naye bwana,
Msuva bado lakini eh?
nadhani ndio ilikuwa weekend ya kukamilisha kamilisha hii.
Louis Miquissone.
Naye anakuja.